Naam, ni kamati ya bunge la Seneti kuhusu ugatuzi na ule uhusiano kati ya serikali zote ambayo iko chini ya uongozi wa seneta wa Laikipia John Kinyua, ambayo imeweza kufika hapa katika eneo la Nakuru ili kuweza kuzuru maeneo tofauti tofauti kuona jinsi eneo la Nakuru au mji wa Nakuru ulivyojitayarisha ili kuwa jiji, ili kuungana na majiji kama vile Kisumu, Nairobi na Mombasa. Kwa hivyo hivi leo tumeweza kuungana tu hapa naye mwenyekiti wa kamati hiyo Bwana John Kinyua ambaye pia yuko hapa na naibu wa gavana wa hapa Eric Korir waweze kutueleza pengine ni kipi ambacho pengine ziara hii inalenga kuweza tu pengine kuafikia. Kwa hivyo pengine Senator, utueleze tu ziara hii inalenga kuafikia lipi hapa katika eneo hili la Nakuru.
Kwanza kabisa tumekuja hapa Nakuru kwa sababu kulikuwa na msimuko na watu walitaka hii mji ufanywe uwe city. Kwa hivyo vile tulivyofanya ni ya kwamba kisheria, jambo la kwanza linapaswa kufanya ni kukuwe na kamati, jopo la kuangalia. Jopo lenyewe lilifanya kazi yake na ikaleta mapendekezo yaliletwa katika seneti, na sisi katika seneti tukaangalia kisheria kuna mambo ambayo yanapaswa kuwa yameafikiwa katika mji. Jambo la kwanza ni kiwango cha watu. Kuna watu kiwango fulani na tayari Nakuru imepitisha, that ni 250,000 tayari hiyo wamepitisha. Jambo lingine linapaswa kuangalia ni ya kwamba wanawezaje ile mambo ya ufagiaji wa takataka, hiyo ndio tunakuja hapa tutaenda kuangalia wanafanya maneno namna gani takataka yao kujaribu kuitengeneza iweze kutumika vizuri. Jambo lingine ambalo tunakutaangalia ni uwanja wa ndege. Nakuru wana uwanja wa ndege, tuangalie namna hiyo. Mambo ya kiafya, mahospitali, hospitali ziko namna gani? Kwa hivyo hayo ndio mambo tunakuja kuangalia. Alafu kuna lili jambo kuangalia kwamba ikiwa watafanywa kuwa city, wana uwezo kwa kodi ile ambayo wanapewa kifedha, wana uwezo. Hayo ndio mambo ambayo tumekuja sisi kuchunguza, kwa sababu ni vizuri kuja kuona badala ya kuambiwa. Tunaweza tukakaa pale Nairobi alafu tunaambiwa haya mambo yameafikiwa. Kwa hivyo sisi kama kamati tumekuja ndio tuweze kuona wenyewe na kusema ya kwamba yote yametendeka. Na kwa hivyo na mimi kuangalia kwa 70% tunaona mambo yamefanyika, lakini sasa tukienda huko kuangalia kwenyewe, tukienda kuangalia takataka, tukienda hospitali, tukienda kuangalia uwanja wa ndege, hapo ndio tutasema Nakuru inaweza ama iwezi. Ikiwa mnaweza, tunasema basi wamegonga ndipo, na sisi tutakubaliana nao 100 kwa 100.
Naam, shukrani sana. Pengine nikiweza tukumhusisha pengine Seneta Kabaka, nitakuwa nikirejea kwako, lakini nikimhusisha hapa naibu wa gavana Eric Korir, pengine utueleze, wanasema kwamba nyinyi kama mji huu mmeweza kufikia 70%. Hii 30% pengine itatoka wapi? Na ziara hii ya kamati ya seneti kuhusu ugatuzi, pengine unadhani kwamba itakuwa ikiafikia hilo, na mmejitayarisha vipi? Kwa sababu pia wamesema kwamba muweze pia kuwa na uwezo wa kuweza pengine kuwa na ile hazina kando na ile ya serikali ya kitaifa.
Kwanza ningependa kusema ya kwamba seneta wetu amesema tu of all the things tumemepanga, wakitupea max pengine ni 70, wamekuja kuhakikisha ya kwamba zile vitu ambazo tulisema ziko, kama siko za kwa ukweli ama haziko, kama haziko zimefika wapi kwa kuweka mkakati ya kuwa na hizo vitu ambazo senators walisema hazikuwe wakati ule. Some of them is the fire station. Last time when we went to Senate, the fire station had not been started, lakini saizi it's almost in its third floor na inaendelea vizuri kutengenezwa. When we went there also tulikuwa na shida na fire engines. Tumenunua moja tayari, zingine mbili ziko njiani zaja. Ya pili, Kyoto Dam. They want to see what are we doing with our dam huko juu, so that vile tulisema kama hii tumefanya ukweli ama hatujafanya ukweli. How are we managing that waste? Because it's very important for the city to stand on its own. Pili, kama Nakuru sasa tuna collect kodi ya bilioni mbili nukta kadhaa, 2.4 billion, 2.5 billion per year. So it tells you that this is their own source, what we collect about ourselves. But we need to improve on that. We need to increase that so that we can actually manage our services very well. But also, it's very important to say that there are other issues that the senators were raising, like the state of the airport, which the national government has given us 410 million to start with, and then we'll be putting in some money as well to expand that particular place so that the huge planes can land and actually we have the best for our country. But I want to say, sisi kama watu wa Nakuru, We are long overdue for being a city, and we want to say we would wish to have been given a city long time ago. Thank you.
Asante sana. Pengine Seneta Kabaka, Boniface Kabaka, seneta wa Machakos na mwenye ambaye ni mwanachama katika kamati hii ya ugatuzi katika bunge la Seneti, utueleze tu ziara yenu, pengine wewe pengine ugusie yale ambayo hayajaweza kugusiwa katika safari ya eneo la Nakuru kuweza kuwa jiji katika siku zijazo.
Asante sana mwana KTN. Kwa bayana vile senator wenzangu wamesema ni kweli, lakini sitaki kurudia yale wamesema, lakini naona labda ile tatizo inaweza kuwa hapa ni tatizo moja ya ile status Nakuru County wanataka kuingia. Umesikia Deputy Governor anaongea mambo ya raising revenue, on source revenue. Sasa hiyo itakuwa ni hatari sana kama wata raise a lot of money ama pesa nyingi, kifedha nyingi, inaweza kuwa tu inaweza kuumiza mwananchi mdogo hapa town. Kwa hivyo ninawasihi hata kama wanataka pesa iwe juu, ile inaitwa on source, wasikaumize wananchi. Ile kitu ingine tu nimeona tu kama Senator Machakos, ninaona tu vile towns kama Machakos, Nakuru, Kisumu, Eldoret, naona ziko mbioni kutafuta hii cheo cha city status. Kwa hivyo ningefikiria tu in future, naona next county kusukuma wawe wachukue status ya city status ni Machakos, kwa sababu naona Machakos tuko na bahati, tuko na mashamba, tuko karibu na Nairobi, na unaona tu town kama Mlolongo imeanza na Mavoko imeanza ku grow very fast, kwa sababu tuko na mashamba, tuko na enabling climate. Na kwa hivyo naona tu hii ikiisha tu, naona next time ni Machakos. Nitasukuma pia Machakos iwe city status, kwa sababu zile vitu tu nimeona hapa zinafanya vile sheria inasema huwa wanahitaji kisheria ni vitu kama airport. Tuko na Jomo Kenyatta iko karibu Machakos, bado tuko na shamba huko karibu kama Konza hapo karibu Techno City, kuko na mashamba nyingi huko, tunaweza pia kujenga nini airstrips za matourist wakuja huko. Kwa hivyo pia ninaona tunaelekea hiyo direction na itakuwa kitu mzuri. Kwa hivyo hapa Nakuru naona kweli mambo itakuwa mzuri. Mimi sioni shida, kwa sababu hata ukiangalia globally ama internationally, duniani mzima, all the cities, hata New York, hata Cape Town, any city, hata huko Cape Town, I mean, Cape Town city kama Australia, kama Canberra, pale sisi hii kamati tulipita na tukaona vile city status ilikuwa different from Sydney. Mimi ninaona tu kila soko, kila city iko na shida yake. Kwa hivyo tukisema Nakuru iko na mashida pia, hata kama Nairobi iko na shida, na si kumaanisha sasa watapata cheti. Na sure hii 30% leo tumekuja kuona, kwa sababu wazungu wanasema seeing is believing. Kwa kweli tutaenda tuone, tukuta mambo ni sawa sawa, tutaandika report na turudishe kwa Senate plenary tuongee, alafu you never know. Yeah, all the best. Asante.
Asante. Na ni maoni tu ya wale ambao ni wanachama katika kamati hii ya ugatuzi na ushirikiano ama uhusiano kati ya serikali kuu na ile za kaunti. Na kwa hivyo ukiangalia kwamba pengine mji wa Nakuru umeweza kuafikia ile pengine idadi ya watu inayotakikana kutokana na yale matokeo ya sensa ya kuhesabu watu mwaka jana. Kwa hivyo wanasema kwamba idadi ya chini ya watu inayotakikana ni watu 250,000. Kwa hivyo wameweza kupita ile alama kwamba ni mji ambao ulikuweza kuratibiwa kama wenye watu wengi zaidi baada ya Nairobi, Kiambu na sasa ni Nakuru. Na kwa hivyo wanasema pia kamati yenyewe inasema kwamba wameweza kuwafikia kwa 70%, na kwa hivyo wanasema kwamba pengine ziara yao inataka tu kuthibitisha kwamba pengine ile 30% inayosalia pengine watakuwa wanahitimisha ili kuweza kuwa na ile hadhi ya kuwa jiji au la. Lakini ni taarifa ambayo bado tunaifuatilia kwa ukaribu sana kuweza kuona jinsi ambavyo watakuwa wakiratibiwa wana Nakuru.